Kwanza Pamba tokea aanze kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba hajapoteza pambano. Kwa hiyo siku ya leo ameendeleza kile ambacho anakiendeleza siku zote. Na sisi tulijijenga kisaikolojia kwamba tukikutana na Pamba, mechi ya leo inaweza tukashinda au tukatoa sare. Ni mechi ambayo tunakuwa tunajua ni ngumu. Hata ukiangalia katika ile trend ya msimamo wa ligi unakuta wao wako katika nafasi ya ngapi? Wako nafasi za juu. Katika nafasi 5 6 zile wako mle. Kwa hiyo ni mechi ambayo tulitegemea ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi sikushangaa mechi ya leo kwenda kupata sare kutokana na ubora wa TP Lindanda. Hawa wanaitwa TP Lindanda, Pamba ya Mwanza. Sasa hivi wamegeuza wanaita Dodo na wanaita Pamba Jiji. Mechi hii ya leo mimi nilikuwa najua kabisa itakuwa na ushindani wa design hii. Ushindani upi? Ni leo niliona kwa mara ya kwanza, imenikumbusha zamani kupata mechi ambazo Simba anacheza bila kumlalamikia refarii, bila kuwa na wasiwasi na refarii, bila kuwa na wasiwasi na linesman. Ukachezwa mtanange ambao hata wewe unayeangalia unapata raha tokea ligi hii ianze. Leo ndo nimefurahi ligi, mechi imechezwa kwa ushindani ulio mkubwa. Ni mechi ambayo kwa imechezwa ambayo hata ulioko pembeni unaburudika kwamba leo nimeenda kuangalia mpira. Hata waliotoa viingilio leo umeenda kuangalia burudani. Ni mechi ambayo imechezwa kwa hali ya juu sana. Namba moja, bodi ya ligi inabidi tuwape pongezi. Sio watu kila siku kuwalalamikia tu. Tuwape pongezi kwa kazi ambayo wameifanya, kitendo cha kusababisha referee na management kuchezesha kwa kutumia kanuni zile 19 za 17 za mpira.
17 za
Leo wamechezesha mpira mpaka leo nimefurahi. Ni kitendo gani ambacho nimekiona? Nimeona leo referee kachezesha, kanikumbusha zamani mpira wa haki ambao hauhitaji manunguniko. Management wamechezesha vizuri sana siku ya leo. Tusio watu siku zote kuwakandamiza waamuzi. Hata siku ambayo wamecheza vizuri tuwasifie. Sio kwenye ubaya tu tunakaa kwenye ubaya. Leo tuwasifie. Leo management wa mechi hii ya leo inabidi wapewe hata dabi ya ligi yetu wachezeshe. Leo tumefurahi kwa mara ya kwanza. Mimi nimetoa sare lakini nimefurahi kiwango cha Simba. Simba amecheza katika kiwango cha hali ya juu sana pamoja na kupata sare siku ya leo. Point tatu kitu gani? Hizo point tatu kuzikuta kwanza Yanga mwenyewe anaweza kazilipa kwa point tatu hizo hizo. Kwa hiyo mimi leo nilichofurahi ni kiasi gani marefari wamecheza mpira mkubwa. Hii ndio ligi inabidi ichezeshwe vile. Na bingwa akipatikana anapatikana bingwa wenye bingwa uhakika wa ligi na bingwa ambaye hana makando makando. Ni kama leo nilivyoona mimi. Labda inawezekana mimi nimeona tofauti, lakini leo marefari wapewe maua yao. Marefari siku ya leo. Ya.
Matokeo ya leo yanawaumiza kiasi gani mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kuiona sare tasa ya namna hii ya bao 1-1?
Chamba kwa ujumla
Furaha imeshindwa kudumu japo kwa muda.
nasema hivi, ukikutana na Pamba kama hii ukatawa nayo sare, ni kwamba kiwango chako ni kikubwa sana, hasa kwa kupitia Simba. Yanga Afrika kwa hali walionayo, aina ya mabeki walionao, nao ambao kwa majeruhi, wangekutana na Yanga hii, Yanga ingekufa 3 mpaka 4 siku hii ya leo. Lakini leo jinsi gani imeonyesha ushindani uliokuwepo wa aina kikosi cha Pamba na Simba Sports Club. Mtu atakayelaumu leo point ya leo ni mtu ambaye labda hajui mpira. Ni mtu wale mashabiki oya oya. Mashabiki oya oya yeye angetamani kweli, tunatamani ushindi, lakini kwa ushindani ambao tumeupata siku ya leo, ushindani ambao tumeupata siku ya leo, tulistahili kupata hii sare. Na sare tumeipata hii sio kwa kubahatisha, tumepata sare kwa kiwango kikubwa mno. Pamba ukikaa vibaya, Pamba angetuumiza hata siku hii ya leo. Leo tukikaa vibaya, hata Pamba angetuumiza siku ya leo. Lakini tushukuru kwamba leo tulikuwa vizuri, na hata wachezaji leo kuwauliza katika mechi ambazo wamekutana nazo, watakwambia hii mechi ya Pamba ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni best. Ni mechi ambayo imeonyesha ushindani, hata kifiziki wachezaji imeweka vizuri sana siku ya leo.
Pole ndugu yangu, kipolo kinaanza kuchacha bwana.
Na mimi leo nimeamua kuzungumzia kimpira, sijazungumzia kiushabiki. Nimezungumzia ukweli jinsi ambavyo nimeona leo. Leo asilimia kubwa ni kwamba tumepata mechi ambayo tulistahili kuipata. Ni mechi ilikuwa ni tough, ambayo hata wachezaji wenyewe wa Simba watasema hakika leo tumekutana na timu ambayo ilikuwa ni tough sana siku ya leo.
Kiwango cha kiasi cha shilingi milioni 100 walichoahidiwa Pamba pengine inaweza ikawa ndiyo ambayo imeleta motisha kwa upande wao ili waweze kupata matokeo hii leo.
Hapana. Pamba hata mechi zilizopita hakuwa hajaidiwa hela yoyote. Lakini katika mechi ambayo imecheza CCM Kirumba ndio mechi ambazo zimesababisha yeye Pamba kuweza kumaintain kwenye ligi hii nafasi alionayo. Kwa sababu katika nafasi 6 yeye ana maintain maeneo yale. Ni jinsi gani kwamba kila anayekuja CCM Kirumba hajawahi kufungwa Pamba pale CCM Kirumba. Kwa hiyo inaonyesha tumecheza na timu bora sana siku hii ya leo.
Mnahisi majirani zenu wamehusika leo kwenye kupata kwenu hii sare?
Na kwa nini tabia inakuwepo sana kwamba Simba ikipata sare au Yanga ikipata sare au ikifungwa wale wanahusika? Ina maana kwamba Simba na Yanga haziruhusiwi kutoa sare wala haziruhusiwi kufungwa. Basi inaonekana sio timu za mpira. Kutoa sare ni moja ya matokeo, kuweza kupata ushindi ni moja ya matokeo. Kwa hiyo siku hii ya leo wana Simba kokote pale walipo wafurahi kupata hata hii sare. Maana Pamba jinsi walivyo hata nafasi ya kupoteza Nafasi kwa iona hata kupoteza pambano, tungepoteza pambano siku ya leo. Maana Pamba alikuwa vizuri sana siku ya leo. Kwa hiyo tukubali kupata hii sare, ni sare ambayo inatuongezea mwendo siku hii ya leo.
Vipi kuhusu swala la mbio za ubingwa msimu huu?
Ubingwa uko pale pale.
Unazionaje?
Pointi 3 sisi tuna Yanga huyo huyo anaweza akazilipa pointi 3 hizi hizi ambazo sisi tunazidai sasa hivi.
Young Africans?
Ya, tukikutana tunaweza tukawafunga, alafu mtazo kalikava pale pale.
Sawa, hata kama mkimfunga lakini bado mnakuwa mnadaiwa alama moja hapo.
Nasema hivi, Yanga ilichukua ubingwa mwaka jana kwa pointi 1.
Moja.
Kwa hiyo sisi tunaweza kuchukua ubingwa hata kwa magoli. Na imewahi kutokea magoli yakasababisha mtu akawa bingwa.
Mnadhani ni kirahisi kiasi hicho?
Ni kirahisi, ndio ligi jinsi zilivyo. Huu ndio ushindani mimi kwa nautaka. Mimi napenda ushindani, sipendagi mambo yale ya bla bla, ushindani. Na referee anachezesha vitu vya haki. Ndio vitu ambavyo tunavitaka katika ligi. Ndio maana leo nikarudia sana kwamba bodi ya ligi wapewe maua yao, sio watu wa kuwalaumu kila siku kwamba mechi hizi mechi hizi. Leo nimefurahi bodi ya ligi wamecheza, walipanga marefari na malainsmen ambao ni sahihi, ambao wametupa kitu siku hii ya leo. Naamini kuambia kitu kimoja ambacho watu wengi hawajajua. Siku hii ya leo, katika siku ambazo watu wachezaji wa Simba ukiwauliza mechi ambazo kutana nazo ambao ni tight, ni mechi ya Pamba na Simba.
Tuzungumzie goli ambalo limefungwa na Anicet Oura. Assist nzuri kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Mnasemaje wana Simba, the real performance ambayo
Mpanzu anaingia anatoka. Yaani Mpanzu anakuja anatoka, anaingia anatoka. Sio Mpanzu yule wa mwanzoni. Ni Mpanzu ambaye sasa hivi anakupa alafu baadaye tena hakupi kitu. Ni kitu ambacho kinamtesa Mpanzu sasa hivi. Lakini pale mbele upande wa Simba winga hizi za huku ndio ambazo zinasumbua, na Simba tufanye utaratibu wa kupata striker ambaye atatupa matokeo. Striker ni striker. Simba inahitaji striker wa kutupa matokeo. Striker ni striker. Winga zinafanya kazi yao, viungo wanafanya kazi yao, lakini shida inayotusumbua sasa hivi hatuna striker kwenda kuamua mechi kubwa kama hizi.
Seleman Mwalimu. Lakini
Kwa hiyo cha la muhimu na la maana kwamba Simba tutafute mastriker ambao watatupa matokeo. Mbona kama leo kuna nafasi ningeziona mimi ambazo striker ingekuwa kuna striker mkubwa angeweza kutoa matokeo siku ya leo.
Tuzungumze goli ambalo limefungwa kwa upande wa Pamba. Mnadhani alikuwa ni makosa haswa ya fullback ama ni goalkeeper ndiye alifanya uzembe kwa namna moja ama nyingine?
Golikipa kafungwa goli jepesi sana. Golikipa kafungwa goli ambalo ni jepesi, hata mimi sikutegemea kwamba angefungwa ile goli. Kwa sababu ukiangalia ule mpira wa faulu hakuwa na uwezo kuupanchi kwa kupitia ngumi, akaupanchi kwa kupitia ngumi na ukatoka. Yeye alipopeleka mikono alitegemea umekuja katika mwendo mdogo, kumbe ule ulikuja katika mwendo mkubwa. Akajaribu kupeleka mikono ukamshinda, ukaingia kwenye wavu. Kwa hiyo ni goli jepesi ambalo umefungwa siku ya leo. Na mtu kama Kamara, ukimkumbuka Kamara kipa Simba, magoli kama yale umfungi. Na ndio magoli mengi sana alimpa maarufu Kamara kwa kuweza kuyatoa kwa kuyapanchi ama kwa kucheza kwa ngumi au kwa kufanyaje. Kwa hiyo leo hii tumefungwa goli ambalo ni jepesi sana. Mimi nasema ni jepesi kwa sababu kipa umeona mpira unakuja. Tena mpira umetokea mbali. Ilikuwa ni kujiandaa kuweza kucheza kwa ngumi au kufanyaje.
Nikimaliza na hili, kati ya Kasila pamoja na Musa Pinpin Kamara, nani ni bora zaidi kwa performance ambayo ameionyesha?
Huyu heka heka ambayo amezipata na heka heka ambayo amezipata Kamara. Kamara kuna historia nayo kwa sababu tumemuona kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo bado credit atakuwa nazo, lakini haiwezi kumfikia Kamara. Kamara mpaka anaondoka, mpaka anapata majeruhi. Kamara alituonyesha kwamba yeye anastahili kuwepo ndani ya Simba. Alikuwa anafungwa magoli. Yaani Kamara unaweza kumfunga goli jepesi lakini magoli magumu mfungi. Kama haya ya kuagiza mpira unauona? Ah, Kamara ndio mtamtaka pale.
Shukrani sana.
Asante.